Fika ule wakati wa kuchambua magazeti ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 24 Februari, ambapo naanza uchambuzi wa magazeti kwa kulichukua hapa gazeti la Mwanaspoti. Habari kuu katika Mwanaspoti ni kwamba Okwi Mliberia wa Yanga waonyeshana jeuri. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mwanzo ni Simba wa mharibu kipa Manyika, kocha aingilia, na Van Persie ameumizwa makusudi. Ligi ya mabingwa Ulaya, bila shaka leo kutakuwa na kindumbwendumbwe ambapo Manchester City watakutana na Barcelona FC katika uwanja wa Etihad. Arsenal vile vile watakutana na Monaco. Na habari nyingine zinatueleza kwamba Bayer Leverkusen watakutana na Atletico Madrid. Rodgers amchimba mkwara Van Gaal na Man United sasa ya mwinda Lewandowski. Tambwe aweka rekodi aishtaki Simba. Ni habari zilizopo katika ukurasa wa pili, na tunapofungua ukurasa ni kwamba Okwi Mliberia wa Yanga jeuri. Hii ni mpaka kufikia mwisho wa mwezi huu, striker wa Yanga Mliberia Kpah Sherman ndiye mchezaji wa kigeni wa klabu za Simba na Yanga aliyekuwa na jeuri ya fedha kutokana na kulipwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo inaonekana uchunguzi wa Mwanaspoti umebaini kwamba Shama analipwa dola 3,000 sawa na shilingi milioni 5.4 za Kitanzania kwa mwezi, kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba wake wa kazi na Yanga ambazo ni wa mwaka mmoja. Inasemekana awali Okwi katika mkataba ambaye anaichezea Simba alikuwa analipwa dola 2,700 ambazo alikuwa ni sawa na mshahara wa kiungo wa Yanga Brazil Andre Coutinho. Ukitaka habari zaidi kuhusu mishahara ya nani na nani katika Yanga na Simba, jipatie kopi yako ya gazeti la Mwanaspoti. Tambwe aweka rekodi Yanga ashtaki. Ni striker wa Yanga Amisi Tambwe ameweka rekodi ya kuifunga Mbeya City mabao 4 katika mechi tatu alizokutana nazo, idadi ambayo haijawekwa na mshambuliaji mwingine yoyote. Simba wanamharibu kipa Manyika. Ni kwamba kipa wa zamani wa Yanga Peter Manyika ambaye ni baba mzazi wa kocha wa mlinda mlango wa Simba Manyika Peter ameweka wazi makosa matatu anayofanya mwanaye akiwa langoni, lakini akatamka wazi kwamba Simba wanamjaza ujinga kwa kumsifia. Kuna habari picha pia hapa katika ukurasa wa pili ambapo ni wachezaji wa Mwadui FC wakishangilia ubingwa wa ligi daraja la kwanza baada ya kuifunga African Sports ya Tanga bao 1-0. Habari katika ukurasa wa tatu ni kwamba mashabiki wamtaka Obrigado ajumuishwe tamasha la Pasaka na Chuji ajitetea kuitwa mzee. Tiketi za ofa za waponza Simba na Okwi alicheza akiwa mgonjwa. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti ambapo habari kuu hapa ni amerudi Suarez, arudi tena England, awatisha City. Ni msiempenda karudi. Bahati mbaya zaidi kwenu ni kuwa amerudi akiwa na marafiki zake ambao nao si watu wazuri. Luis Suarez amerudi katika ardhi ya England kwa mara ya kwanza akiwa na Barcelona tangu walipohama Julai mwaka jana. Tunaachana na gazeti la Mwanaspoti na nalivuta hapa gazeti la Bingwa. Habari kuu hapa ni Yanga hii haitabiriki. Mengine ni Pluijm awarudisha darasani Ngasa na Msuva, na Simba wafichua siri ya kipigo. Na kuna katun hapa katika ukurasa wa mwanzo ambapo inaonyesha kama timu ya Yanga vile kama timu ya BDF, na kuna pia kama Mbeya City na Prince Oni na Mti Ubua. Kwa mbali anaangalia mtani pale.
Na kauli ni kwamba du braza, subiri natia maji ili usipate tabu. Na kuna habari hapa za Arsenal ambapo kumekucha Arsenal, Wenger amtengea Pogba pauni milioni 80. Tukiingia katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa ni kwamba Yanga hii haitabiriki, Simba wafichua siri ya kipigo. Ni habari zilizopo katika ukurasa wa kwanza, naona ndio mwendelezo wake katika ukurasa huu wa pili. Azam FC kuiwinda El Merreikh jeshini, na Coutinho ainguliwa Yanga pato ndani, Pluijm awarudisha darasani. Tukizungumzia hii ya Azam FC ni kwamba wawakilishi wa Tanzania katika mchuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Azam FC inatarajia kuondoka leo kuelekea nchini Sudan na kufanya mazoezi katika uwanja wa jeshi nchini humo. Katika ukurasa wa tatu ni kwamba Msuva azipiga dongo kiaina Simba na Azam FC, na kocha Stand asema Simba hii imebaki jina tu, na nukuu ya kocha huyo ni kwamba Simba kwa sasa imebaki jina, kwa hivyo haikunitia hofu kabisa kwamba itanifunga. Kifupi hawakuwa na jipya, alisema Lule. Jezi ya Okwi yavunja rekodi. Ni kwamba Simba ilipoteza mchezo dhidi ya Stand juzi Jumapili, lakini striker wake Emmanuel Okwi ameongoza kwa jezi yake kuuzwa kwa wingi mkoani hapa kuliko mchezaji mwingine yoyote wa timu hiyo. Goran adai Stand kwa kukamia ni wabaya. Beki Stand anasema Simba ina mchezaji mmoja tu. Na Prison yafurahia sare na Azam FC. Na kwenda ukurasa wa 4 ambapo African Sports hakuna kulala ligi kuu bara. Kocha Mgambo asema Mtibwa imetupa mzuka. Malinzi awapa tano soka la ufukweni, na Dorefa yamlilia Christopher Alex. Ada za ushiriki Kili Marathon za tangazwa. Na kwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ambapo habari kuu ni laini, Kompany adai anaiogopa zaidi Stoke kuliko Barcelona. Wenger aionya Arsenal na mashabiki wa West Ham wawabagua Wayahudi. Tunachana gazeti hilo la Bingwa.